Katika kitabu cha Bwana mkasome,
Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake,
hapana hata mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana
kwa maana kinywa changu kimeamuru
kinywa changu kimeamuru. Kwa hivyo na pendo lake limewakusanya.
na roho yake imewakusanya.
Kwa hivyo ili kwamba tukaweze kujua mambo ambayo ni ya kweli, lazima tukaweze kutafuta katika kitabu cha Bwana, na tukitafuta katika kitabu cha Bwana na tukisoma, tutaweza kuelewa mambo ambayo ndiyo mambo yaliyo ya kweli. Kitabu cha Timotheo wa pili, mtumishi Timotheo wa pili ile anzia yake ni ile ya pili. Kuna jambo ambalo Biblia inazungumzia kitabu cha Petro wa pili, Timotheo wa pili, samahani, Timotheo wa pili 4:2 inasemaje?
Inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari.
Inasemaje? Ete rudia.
Lihubiri neno,
Biblia inasema lihubiri neno, endelea.
uwe tayari
Na Biblia inasema ya kwamba uwe tayari wakati.
wakati ufaao
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanahubiri neno wawe tayari wakati unaofaao
na wakati usiokufaa.
na wakati vile vile usio kufaa. Kwa hivyo watu wa Mungu walipotika wakaweze kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, usiokufaa. Endelea kusoma tusikie.
Karibia, karibia,
Eti fanyaje? Kwa hivyo wakati mtu anahubiri neno aweze kukaribia.
kukaribia, kemea, kemea,
Endelea kusoma. Eti fanyaje? Kwa hivyo wakati tutakuwa tunahubiri tutakemea.
tukatikemea na kuonya, na kuonya, na kuonya,
Endelea kusoma. Eti tutafanyaje? Eti tufanye nini? Na vile vile tutaweza kuonya. Endelea kusoma.
kwa uvumilivu wote na mafundisho
Na kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho. Kwa hivyo tunaonya na kukemea kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya mafundisho ya Biblia, kwa njia ya mafundisho ya Biblia.
ya mafundisho.
Kwa hivyo tunaonya kupitia mafundisho ambapo ni mafundisho ya Biblia, na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo karibuni mahali popote mlipo wapendwa, mnaosikia sauti hii, ili kwamba tukaweze kuchunguza neno la Mungu. Isaya 58 anzia yake ni ile ya kwanza. 58 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasemaje? Ili kwamba tukaweze kuingia kwa maombi, baadaye tuweze kuanza. Inasemaje?
Inasema piga kelele, usiache,
Inasema piga kelele. Oh, kwa hivyo Biblia inasema kwamba piga kelele usiache. Sasa
paza sauti yako kama tarumbeta,
Biblia inasema kwamba paza sauti yako kama tarumbeta, ufanyeje?
wahubiri watu wangu kosa lao,
Uwahubiri watu wangu nini?
kosa lao,
Kwa hivyo watu wanahitajika wakaweze kuhubiriwa nini?
makosa yao,
Watu wahubiriwe makosa yao, alafu
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Huyo ni Mungu ambaye ameamuru na kinywa chake ya kwamba watu wahubiriwe makosa na dhambi zao, ili kwamba watu wakaweze kutubu na wakaweze kurejelea katika njia ambazo ni njia za kweli. Petro wa pili 3:16 anzia mstari wa 15 inasemaje?
Petro wa pili 3:15 inasema hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Nani? Endelea. Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3 anzia mstari wa 15. Timotheo wa pili 3:15. Inasemaje?
Inasema hivi:
Inasema
na ya kuwa tangu utoto
na ya kuwa tangu utoto
umeyajua maandiko matakatifu
umeyajua maandiko matakatifu
ambayo yaweza kukuhekimisha
ambayo yanaweza kukuhekimisha. Huyo ni Timotheo ama huyo ni Paulo, anazungumzia Timotheo, anamwambia tangu utoto umeyajua mafundisho ya kweli ambayo yanaweza kukuhekimisha. Endelea kusoma tusikie.
hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu,
Oh, kwa hivyo watu wakirejelea na wakiweka imani zao ama wakiweka imani yao katika Biblia, Biblia inasema ya kwamba wataweza kupata wokovu ambao
ulio katika Kristo Yesu.
upo katika Kristo Yesu. Na kusoma tusikie.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa.
lafaa kwa mafundisho
Kwa hivyo kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Endelea.
na kwa kuwaonya watu makosa yao
Na kwa kuonya watu makosa yao,
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
na kwa kuongoza, na kwa kuadibisha katika haki. Ile Ili
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Biblia inasema kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo Biblia ndiyo pekee inafaa kufundisha watu ili kwamba wakaweze kujua njia ambazo ni njia za kweli. Biblia peke yake ndiyo ambayo iko na uwezo wa kufundisha watu na ili kwamba watu wakaweze kujua njia ambazo ni njia za kweli na watu wa Mungu wakaweze kujiandaa. Kwa hivyo watu wanahitajika wakaweze kufundishwa kupitia Biblia na Biblia peke yake, ili kwamba wakaweze kujua njia ambazo ni njia za kweli. Petro wa kwanza 4 anzia mstari wa 7 inasemaje?
Petro wa kwanza 4
Petro wa kwanza 4 anzia mstari wa 7 inasemaje?
inasema hivi:
Inasemaje?
lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Lakini unafanyaje?
Basi
Biblia inasema kwamba maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi
inaendelea kusema, basi iweni na akili
inasemaje? Basi iweni na akili
na mkeshe katika kuomba.
na mkeshe katika sala. Kwa hivyo Biblia inaonyesha kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili na mkeshe katika sala. Na ndio maana Yesu Kristo akizungumzia katika kipindi cha mwisho anasemaje? Kitabu cha Mathayo 24 anzia yake ni ile ya 3. Tusikie Yesu anasemaje katika kipindi cha mwisho. Biblia inasemaje? Soma hata.
Inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Kwa hivyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha, wakamwambiaje?
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Wakisemaje? Tuambie. Wakaanza kuuliza Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini, ambayo tunakuja kuangalia na ni lini.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Wakiuliza pia Yesu, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hivyo kuna dalili ya kuja kwa Yesu na kuna
1 2 1 2 1 2 1 2 Stima 1 2 1 2 1 2.
Na hapa inawaka.
Ziko huku. Microphone haina nini hii, haina microphone haina. Imewaka bado bado.
Ile ilikuwa inawaka, si ndio? Nini shida?
Nini inafanya kazi?
Si inawaka hata sasa hapa. Hai. Imezima.
1 2.
Ama nitoke?
Hapana, nini alafu kama wametoa stima hii ni kama stima wametoa.
Hebu tuende tuone.
1 2 ama toke ni
Hebu niende nione.
cha Ufunuo 16 anzia aya yake ni ile ya kwanza na upite aya yake ni ya 8. Inasemaje?
Inasema hivi: nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni
Inasemaje? Anasema nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni. Endelea.
ikiwaambia wale malaika saba
Na ikiwaambia wale malaika saba. Kwa hivyo malaika saba wanaamrishwa na sauti, na sauti inayowaamrisha inatoka hekaluni. Ndio maana tutakapokuwa tunajifundisha kuhusu Yesu Kristo akiwa katika hekaluni, ama tutakapokuwa tunajifundisha kitu ambacho kinaitwa hekalu, tutaona ya kwamba wakati kazi ya hekalu inapokwisha, kuna malaika saba ambao wanaondoka na mapigo saba ambao ni mapigo ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba hao wakaamrishwa na sauti kutoka katika hekalu ikisemaje?
ikisema, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya dhahabu vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Aha. Oh, kwa hivyo hiyo sauti ilikuwa inasema ya kwamba ondokeni malaika, mwende mkamwage mapigo saba juu ya nchi. Ondokeni mwende mkamwage mapigo saba juu ya nchi. Sasa tukaweza kuangalia ni kwa nini mapigo saba ambayo tunakuja kuangalia hayajamwagwa katika ulimwengu kwa sasa. Ni kwa nini hayajamwagwa kwa sasa ama kwa mwaka huu? Ni kwa nini? Kitabu ni kile cha Ufunuo 7 anzia yake ni ile ya kwanza. Tuangalie ni kwa nini dunia bado haijaingia katika dhiki ya mapigo saba. Maana wapendwa, kile ambacho kinaendelea kwa sasa, njaa na mauaji, hicho ni kionjo. Kuna mapigo saba ambayo yanakuja kumwagwa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo watu wanahitajika wakaweza kujipanga, maana mwisho wa dunia unakuja kutimia. 7:1 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Ufunuo 7:1 inasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Inasemaje? Inasema baada ya hayo nikaona. Kwa hivyo Yohana wa Patmo akaonyeshwa malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Endelea kusoma.
wakizizuia pepo nne za nchi,
Oh, nao malaika walikuwa wakizuia Pepo nne za nchi. Ukisoma Yeremia 4 utaangalia ya kwamba pepo inasimamia vita ama upepo unasimamia vita. Kwa hivyo hawa malaika wanne walikuwa wanazuia machafuko yasiingie katika nchi na pia mapigo saba yasiingie katika nchi. Endelea kusoma.
Inasema upepo usivume juu ya nchi,
Upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari
wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
wala juu ya mti wowote. Endelea.
Inaendelea kusema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Aha. Akaona malaika mwingine akipanda katika mawio ya jua,
mwenye muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu
eti mwenye nini? Eti mwenye nini? Kwa hivyo wapendwa, kuna muhuri wa Mungu. Endelea kusoma.
aliye hai.
Aliye hai. Malizia.
Akawapigia kelele wale kelele kwa sauti wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari, akisema msiidhuru nchi
Aha. Aha. Akisemaje? Akiwaambia msidhuru nchi, msianze kumwaga mapigo saba kwa sasa. Endelea.
wala bahari
Na msidhuru watu kwa sasa. Kwa nini?
wala miti,
Wala miti. Endelea kusoma.
hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu katika vipaji vya nyuso zao.
Oh, kwa hivyo kile ambacho kimesababisha mapigo saba hayajamaa kwa sasa ni ili watu wa Mungu wakaweze kutiwa muhuri. Na huo muhuri watu wanatiwa muhuri kwa njia gani? Kitabu ni kile msomaji cha Waefeso 1 anzia mstari ni ule wa 13. Maana wapendwa, katika kipindi ambacho tunaishi ni kipindi cha kutiwa muhuri, na baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri kuna mapigo saba ambayo yanakuja kumwagwa katika ulimwengu huu. Dunia inakuja kuingia katika dhiki kuu ambayo haijawahi kuonwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Inasemaje? Waefeso 1 anzia mstari wa 13. Inasemaje?
Inasema hivi Biblia Takatifu, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Inasemaje? Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Soma.
habari njema za wokovu wenu,
Habari njema za wokovu wenu.
tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena mmekwisha kumwamini yeye
na kutiwa muhuri na Roho yule
na kutiwa muhuri na Roho yule
wa ahadi aliye mtakatifu.
na wahadi aliye Roho aliye Mtakatifu. Kwa hivyo yule ambaye anatia muhuri ni Roho, na huyo Roho ni wahadi, na huyo Roho ni Mtakatifu. Kwa hivyo yule ambaye anatia muhuri ni Roho Mtakatifu. Je, huo muhuri ni muhuri gani? Je, mapigo hayo ambayo ni mapigo saba ni mapigo ya aina gani? Je, dunia hii inakuja kuingia katika dhiki gani? Kitabu ni kile cha Isaya mtumishi, Isaya 24 anzia yake ni ile ya 3. Tuingie kuangalia hayo mapigo, tuangalie ni muhuri gani, ili kwamba watu wa Mungu wakaweze kuelewa na kujipanga. 24:3.
Inasema katika 24:3, dunia hii itafanywa tupu kabisa
24:3 Isaya Biblia inasema ya kwamba dunia hii wakaaji wa Nyaribo inakuja kufanya tupu kabisa. Soma.
na kuharibiwa kabisa,
Na pia dunia hii inakuja kuharibiwa kabisa. Soma.
maana Bwana amelinena neno hili.
Kwa sababu Bwana amelinena neno hili. Soma.
Dunia inaomboleza,
Eti dunia inaomboleza. Soma.
inazimia,
Na pia dunia inazimia. Soma.
ulimwengu unadhoofika,
Na Mungu anapoangalia ulimwengu anaona unadhoofika. Ndio maana kila mahali kumejaa njaa, kuna njaa. Biblia inasema ya kwamba ulimwengu umedhoofika, watu wanapanda mahindi wanavuna kitu ambacho ni hakuna. Endelea kusoma tusikie mtumishi.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Na pia mapresident na rais wa dunia wanadhoofika. Kwa nini?
Tena dunia hii imetiwa unajisi na watu wanayoikaa,
Tena dunia hii. Oh, kwa hivyo watu ambao wameharibu dunia hii ni watu ambao wanaoikaa. Kwa nini?
kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana watu wameziasi sheria, wameibadili amri,
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo kile ambacho kimesababisha dunia iingia katika dhiki na kile ambacho kimesababisha dunia iweze kuletewa mapigo saba ambayo tumeangalia bado hayajakuja, lakini tuko katika kipindi ambacho ni manyunyu ya mapigo saba. Biblia inasema ya kwamba ni watu wanaoikaa kwa sababu wameziasi amri na wamebadili agano ambalo ni agano la milele. Kwa hivyo laana imeila nchi. Endelea kusoma tusikie.
Inasema hivi, Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Aha. Na ndio sababu laana imeila dunia hii. Endelea kusoma.
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Malizia.
Hii ndiyo sababu,
Ndio sababu,
wacha nirudie samahani mwalimu wangu, inasema ndiyo sababu watu wanaoikaa
rudia, ndio sababu watu wanaoikaa, ndio sababu watu wanaoikaa dunia, katika dunia hii wameteketea.
dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Na ndio maana pia watu ambao wamesalia wako watu wachache, ni watu wachache tu. Kwa hivyo watu ambao wamesalia katika dunia hii ni watu wachache tu, na ndio maana hebu tukaweza kuangalia katika kitabu cha Maombolezo 5 kuanzia mstari wa 3. Manabii wa Mungu walipokuwa wanaangalia katika kipindi chetu, walianza kulia, walianza kuomboleza, walivaa nguo za magunia wakiangalia kizazi chetu, mambo ambayo kitaweza kukabiliana nayo. Biblia inasemaje? Kitabu cha Maombolezo 5 aya yake ni ile ya 3.
Inasema hivi,
Inasemaje?
mumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Inasema mumekuwa yatima walioachwa na baba zao. Malizia.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
Na pia mama zetu wamekuwa kama wajane. Kwa nini? Kwa sababu kizazi ambacho tunaishi, wapendwa, ni kizazi ambacho ni kizazi cha ukaidi, kizazi ambacho vijana wameharibika. Ndio maana Biblia inasema mama wamekuwa kama wajane. Maanake wazazi watakuwa na watoto wao, lakini hawatawasaidia. Utakuwa unapeleka mtoto college anamaliza, utakuwa unapeleka mtoto university anamaliza, anapata kazi, lakini hatakuwa anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi cha ukaidi, kizazi ambacho hakimjui Mungu. Ndio maana manabii walipokuwa wanaonyeshwa, walionyeshwa kizazi cha mwisho kitakuwa ni kizazi ambacho ni kizazi hakimjui Mungu. Biblia inasemaje? Endelea kusoma.
Inasema tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Inasemaje? Inasema tumekunywa. Biblia inasema tumekunywa maji yetu kwa fedha. Sikia, manabii wa Mungu walipokuwa wanafunuliwa kuhusiana na kipindi cha mwisho, waliweza kufunuliwa mambo ambayo ni mambo ya ajabu. 5:3, kitabu ni kile cha Maombolezo. Inasemaje? Rudia.
Inasema hivi, tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Inasemaje? Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Mtumishi.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
na mama zetu wamekuwa kama wajane. Soma.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Eti tunafanyaje? Kwa hivyo katika kipindi cha mwisho watu watakunywa maji kwa lazima watu wakunywa maji kwa fedha.
kwa fedha.
Soma.
Mtumishi, ni sawa, hata msibadilishe sana. Juu umeweka.
Inasema mmekunywa maji kwa fedha. Endelea kusoma.
Kuni zetu twauziwa.
Rudia.
Inasema hivi, wacha nirudie 4.
Inasemaje? Sawa.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Oh, kwa hivyo katika kipindi cha mwisho watu watakunywa maji kwa fedha. Ukikunywa maji lazima ununue. Soma.
Inaendelea kusema
Inasemaje?
kuni zetu twauziwa,
Rudia.
kuni zetu twauziwa.
Kuni zetu twauziwa. Kwa hivyo kipindi cha mwisho kuni zitakuwa za kununua. Hicho ni kipindi cha mwisho. Manabii walipoangalia watu ambao watakuwa wanaishi kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mwaka wa 2023 ama mwaka wa 2023, wanasema ya kwamba kuni watu wakipata ni kwa kununua. Endelea kusoma.
Inasema hivi,
Inasemaje?
watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumetoka tusipate raha yoyote.
Watu fuatiao. Endelea. Oh, kwa hivyo katika kipindi cha mwisho watu watachoka na hawatakuwa na raha yoyote katika kipindi hicho ambacho ni kipindi cha mwisho, ambacho ni kipindi cha mwisho. Kitabu cha Ezekieli 3 anzia yake ni ile ya 16. Ezekieli 3:16, tuweze kuanza mahali ambapo tulikuwa tumeachia tukiendelea. Biblia inasemaje? Soma.
Hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema,
Hata ikawa mwisho wa siku 7 neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
mwanadamu, Nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu,
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu katika kipindi cha mwisho. Soma.
ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Ukawape watu maonyo haya yatokayo kwangu. Na ndio maana tumeangalia Yesu Kristo aliweza kufunua mambo ambayo yataweza kutendeka katika kipindi cha mwisho, ili kwamba watu wakaweze kuwa wameonywa na watu wakaweze kuwa na onyo. Kitabu kile cha Mathayo 24 anza mstari ni ule wa 14. Inasemaje?
Mathayo 24:14
Hebu tukaweze kuomba. Samahani, tuombe. Asante Mbachi Mfalme, tunakushukuru tena, tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi kuliko tulipoanza kuanzia wakati ambapo tulianza hadi masaa haya. Pokea sifa na shukrani ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tunakushukuru, tunaomba Mfalme ukaweze kutusamehe dhambi na makosa yetu. Kama kuna mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, Mfalme ukaweze kutusamehe. Mkutano huu tunaukabidhi mkononi mwako, ukaweze kushikilia hadi tamati, nasi tutakushukuru na kuinua jina lako. Naomba Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa juu yangu, akaweze kunikumbusha maandiko yako matakatifu, na vile vile pia ukaweze kunigusa na kaa lako la moto, ili kwamba nikaweze kunena jinsi ipasavyo na maneno ambayo ukaweze kuandaa wana wako kwa sababu ya marejeo yako mara ya pili. Msomaji wangu, naomba ukaweze kubariki, ukampe vision nzuri ya macho, zaidi ya yote akasome jinsi ipasavyo na jinsi watu watakavyoelewa. Wasikilizaji, kawape roho za nyama, ili kwamba wakati watakaposikia neno lako likaweze kupata nafasi katika mioyo yao na wakaweze kuandaliwa kwa sababu ya marejeo yako mara ya pili. Tunaomba kwa machache tukiamini ya kwamba sikia ombi letu, na ni katika jina lako Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Asante. Kitabu cha Mathayo 24 anzia mstari wa 14. Inasemaje?
Inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Inasemaje? Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo mwisho ambao tunaozungumzia, lazima habari njema ihubiriwe kwanza, baadaye mwisho utaweza kufika. Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi kwa hivyo Yesu anapozungumzia kuhusu matukio ambayo yameweza kutokea katika saa ya mwisho, katika kipindi cha mwisho, anasema basi mtakapoliona lile,
lile lililonenwa na nabii Danieli
basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Endelea kusoma.
limesimama katika patakatifu,
Limesimama katika patakatifu asomaye.
asomaye na afahamu.
Oh, kwa hivyo watu walihitajika katika kipindi cha mwisho wakaweze kusoma kitabu cha Danieli na waweze kufahamu. Ndio maana Yesu Kristo anasema ya kwamba wasomao kitabu cha Danieli waweze kufahamu. Je, Danieli kwani alionyeshwa nini? Kitabu cha Danieli 7 anzia mstari ni ule wa kwanza. Tuangalie ni mambo gani ambayo yako katika kitabu cha Danieli na ambayo watu wa Nyaribo wanahitajika wakaweze kuyafahamu. Mimi ambaye nimesimama hapa nimehitajika ama ninahitajika nikaweze kuyafahamu ili kwamba nikaweze kuandaliwa kwa sababu ya ufalme wa Mungu ambao unakuja hivi karibuni. Inasemaje?
Inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Inasemaje? Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli, Danieli akaona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Danieli aliona ndoto. Soma. Na maono ya kichwa chake yaka basi.
Basi akaiandika ndoto.
Kwa hivyo tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba manabii wa kweli watu wanafunuliwa maono kupitia ndoto. Manabii wa kweli wanafunuliwa maono kupitia ndoto wakiwa katika usingizi, wakiwa katika usingizi. Au ni manabii wa kweli. Na tukaangalia kwamba tukaona Danieli ni mmojawapo wa mfano wa manabii wa kweli ambao Mungu aliwahi kuwatumia katika historia. Na je, Danieli alionyesha nini? Mstari wa pili hapo unasemaje?
Nasema akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo ambayo Mungu aliweza kumfunulia. Na kusoma
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akisema, anasema naliona katika maono yangu ya usiku. Endelea kusoma.
na tazama hizo pepo nne za mbinguni
Akaona pepo nne za mbinguni.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Endelea kusoma.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Ndipo Danieli akaona wanyama wakubwa wanne Wakatoka baharini,
Wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
watu walikuwa wa namna mbalimbali. Soma.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa ni kama simba. Wa pili
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa ni mabawa ya tai. Kwa hivyo wa kwanza alikuwa ni kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Danieli 7 anzia mstari wa 5. Inasemaje wa pili?
Na tazama mnyama mwingine wa pili
Na tazama mnyama mwingine wa pili.
kama dubu.
Kwa hivyo mnyama wa pili alikuwa ni kama ndovu. Wa tatu,
Kisha natazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui.
na kisha natazama, hiyo ni Danieli 7 kuanzia mstari wa 6. Inasema ya kwamba natazama mnyama mwingine wa tatu kama chui,
Inasema naye juu ya mgongo wake
naye alikuwa na nini?
alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Naye alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka. Inaendelea kusema,
Danieli 7 mstari wa 7 inasema
baadaye nikaona na katika jozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne
ndege, na tazama akaona tena mnyama ambaye ni mnyama wa nne. Endelea kusoma.
mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Na huyo mnyama alikuwa ni mwenye kutisha tena mwenye nguvu. Endelea kusoma.
mwenye uwezo mwingi,
Na huyo mnyama pia alikuwa na uwezo mwingi. Endelea.
naye alikuwa na meno ya chuma.
Na huyo mnyama alikuwa na meno ambayo ni meno ya chuma. Kwa hivyo mnyama wa kwanza alikuwa ni kama simba, mnyama wa pili alikuwa ni kama ndovu, mnyama wa tatu alikuwa ni kama chui, na mnyama wa nne hakuwa na mfano wowote. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mnyama wa kutisha, tena alikuwa na meno ambayo ni meno ya chuma. Malizia mtumishi, inasemaje?
Inaendelea kusema makubwa sana,
Alikuwa na meno makubwa sana. Endelea kusoma.
alikula na kuvuja vipande vipande
Na huyo mnyama wa nne alikula na kuvunja vipande vipande. Malizia.
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake,
Na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Malizia.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Na umbo la mnyama wa nne lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Sikia sasa, Danieli alipoangalia akaona wanyama hawa wakubwa walio wanne. Sikia Biblia inasemaje? Danieli 7 anzia mstari wa 19. Danieli alitaka kujua nini kupitia hawa wanyama ambao ni wanyama wanne. Wa kwanza alikuwa ni kama simba, wa pili kama ndubu, wa tatu kama chui, wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha. Danieli anasemaje? Danieli 7 anzia mstari wa 19 inasemaje?
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Lakini Danieli anasema ya kwamba alitaka kujua sana kuhusiana na mnyama huyu ambaye ni mnyama wa nne, na pia sisi tunataka kujua sana huyu mnyama wa nne, kwani ako na nini? Maana nabii pia alitaka kujua sana kuhusiana na mnyama wa nne. Rudia mtumishi, inasemaje?
Inaendelea kusema, aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Kwa hivyo alitaka kujua sana kuhusiana na mnyama wa nne ambaye alikuwa mbali kabisa na wenzio wote. Endelea kusoma.
ni mwenye kutisha sana,
Na huyu mnyama pia alikuwa ni wa kutisha sana. Malizia.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Ambayo meno yake, meno ya huyu mnyama yalikuwa ya chuma, naye na alikuwa pia na makucha ya saba.
na makucha yake ya shaba,
Soma.
aliyekula na kuvunja vipande vipande
Na huyu mnyama pia alikula na kuvunja vipande vipande. Soma.
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake.
Na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Malizia.
Inaendelea kusema, na
Inasemaje? Za pembe
habari za zile pembe 10
na habari za zile pembe 10
zilizokuwa kichwani mwake,
zilizokuwa kichwani pake,
na ile pembe nyingine iliyozuka
na habari pia za pembe nyingine ambayo ilizuka,
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu. Malizia mtumishi.
yaani pembe ile yenye macho
Yaani pembe ile yenye macho na ilikuwa na kinywa na masikio, haina masikio.
na kanwa haina.
Hiyo pembe ilikuwa na macho na ilikuwa na mdomo, tena haina masikio. Je, huyu mnyama anawakilisha nini? Maana tuliweza kujifundisha tukaona Mungu anazungumza kwa mifano. Danieli 7 anzia mstari wa 23. Inasemaje kwa haraka? Biblia inasemaje?
Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi. Kwa hivyo mnyama anasimamia ufalme. Huyu mnyama anasimamia ufalme wa nne, maanake ufalme wa mwisho juu ya dunia, na tuko katika kipindi cha mwisho ambacho huyu mnyama wa nne anatawala dunia. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mnyama wa nne anasimamia ufalme wa nne Juu ya dunia. Je, pembe inasimamia nini? Kitabu mtumishi ni kile cha Ufunuo 17 anzia mstari wa 12. Tuangalie pembe zinasimamia nini, na huyu pembe ni nani, na mnyama huyo wa nne ni nani? Biblia inasemaje? Soma.
Inasema hivi, na zile pembe 10 ulizoziona
Inasemaje? Na zile pembe 10 ulizoziona
yenye wafalme 10.
ni wafalme 10. Kwa hivyo pembe zinasimamia wafalme ambao ni wafalme 10. Na hii pembe ni nani? 7 anzia mstari wa 20. Inasemaje? Kitabu cha Danieli, Danieli 7:24. Inasemaje?
Inasema hivi katika Danieli 7:20
Inasemaje? 7:24. Inasemaje?
inasema hivi, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Aha. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Soma.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hayo. Kwa hivyo pembe inasimamia mfalme ambaye ataondoka katika mnyama huyo ama katika ufalme huo ambao ni ufalme wa nne. Malizia mtumishi.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Naye atakuwa mbali na hawa wa kwanza. Malizia.
naye atawashusha wafalme watatu.
Naye atawashusha wafalme watatu. Je, huu ufalme wa nne ni ufalme upi? Kitabu cha Yohana 11 anzia aya yake ni ile 47. Je, huyo mnyama wa nne ama huyo mfalme wa nne ni ufalme gani? 11 anzia 47, kitabu ni kile cha Yohana. Inasemaje?
Yohana 11:47.
Inasemaje?
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakisema,
Basi watu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya mabaraza wakisema, watu wakaanza kuuliza tunafanya nini?
tunafanya nini?
Endelea.
Maana mtu huyu
Maana mtu huyo ambaye ni Yesu, endelea kusoma.
afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu ambaye ni Yesu anafanya ishara mingi. Kwa hivyo huyo, endelea kusoma.
Tukimwacha hivi,
Tukimwacha huyo mtu hivi ambaye ni Yesu,
watu wote watamwamini,
watu wote watamwamini. Endelea kusoma.
na Warumi na Warumi na Warumi na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Eti na kina nani? Eti na kina nani? Eti na kina nani? Watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Kwa hivyo mnyama wa nne ni serikali ya Rumi ama ni ufalme wa Rumi, ni ufalme wa Rumi ambao pia ulikuwa unatawala katika kipindi ambacho ni kipindi cha Yesu, na baadaye kuliweza kutokea ufalme mwingine ambao ni ufalme gani? 7 anzia mstari wake ni ule wa 25. Inasemaje? Soma
Inasema hivi Danieli 7:25 inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Danieli 7:25. Soma kwa haraka. Naye akanena maneno kinyume chake aliye juu. Na tunajua kwamba katika ufalme wa Rumi ulikuwa na mtawala ambaye alikuwa anaitwa Kaisaria, na pia kulikuwa na wafalme wengine ambao waliweza kutokea kama Augusto na wengine ambao walikuwa wanatawala katika ufalme huo. Lakini inaonyesha kwamba katika kipindi kingine ambacho tutakuja kuangalia ni kipindi cha mwaka wa 476 kuliweza kutokea ufalme mwingine ambao ni ufalme wa kipapa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli 7 kuanzia mstari wa 25 inasemaje? Soma hapo mtumishi.
Inasema naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu,
Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, haya
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye pia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Soma.
naye ataadhibu kubadili majira na sheria.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo unabii unasema ya kwamba pia kutatokea ufalme mwingine ama mfalme mwingine katika ufalme huo ambao ni ufalme wa Roma, na mfalme huyo ataazimu kubadili sheria na majira, times and law. Ndio maana tutakuja kujifundisha vile ambavyo sheria na majira viliweza kubadilishwa kupitia ufalme ambao ni ufalme wa Rumi. Maana ufalme wa Rumi, wapendwa, ulipoinuka mwaka wa 168 kabla Yesu Kristo ajaje ulimwenguni, uliweza kupinga kweli za Mungu, na baadaye mwaka wa 476 baada ya Yesu Kristo kuondoka katika ulimwengu, vilevile ufalme wa Roma uliendelea kuwatesa watu wa Mungu na ukaweza kujibadilisha, ukaweza kuwa ni Rumi ya kidini. Na Yesu Kristo vilevile alikuwa amesema hivi katika kitabu kile cha Luka 20 anzia mstari ni ule wa 25. Inasemaje? Luka 20 anzia mstari ni ule wa 25. Kuna jambo ambalo Biblia inazungumzia hapo. Inasemaje?
Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari,
Akawaambia basi, Mungu alikuwa amesema ya kwamba ama Yesu katika kipindi ambacho ni mfalme wa Roma ulikuwa unatawala, alikuwa anasema vya Kaisari mpeni Kaisari,
na vya Mungu mpeni Mungu.
na vya Mungu mpeni Mungu. Kwa hivyo kuna tofauti ya kanisa na serikali, lakini wapendwa, mwaka wa 476 Roma iliweza kujiunganisha na kanisa, ama Roma iliweza kujibadilisha ikawa vitu viwili, ikawa ni Roma ambapo ni serikali na vilevile ikawa ni kanisa, ikawa ni kanisa na serikali vimeshikana vikawa vitu viwili. Lakini katika kipindi cha Yesu alisema Kaisari apewe vyake na Mungu naye apewe vyake. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 18 kuanzia mstari ule wa 37, Yesu vilevile alikuwa ameonyesha kuna tofauti ya kanisa na serikali. Lakini Roma, wapendwa, ilikuwa ikaweza kuondoa ukweli wa Mungu na ilikuwa ikaweza kuondoa principles za Mungu katika dunia, na imani ya kweli ikaweza kujigawanya vikundi viwili, ama ikaweza kushikana, ama ikaweza kujibadilisha, ikaweza kuingia katika Ukristo, ikaweza kuingia katika Ukristo, ikawa ni kanisa na serikali katika kipindi cha mwisho, ilikuwa ikaweza kuondoa ukweli wa Mungu na imani ya kweli. Biblia inasemaje? Soma.
Inasema hivi katika 18:37 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Inasemaje? Kitabu cha Yohana, soma.
Basi Pilato
Basi Pilato
akamwambia, wewe u mfalme basi?
akamwambia, basi wewe mfalme.
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Kwa hivyo Yesu Kristo hapo ni Pilato anajaribu kupigana na Yesu Kristo kama kiongozi wa dini, kwa sababu Roma ilikuwa inataka kanisa na serikali vikaweza kuwa kitu kimoja, na kumbe watu wa Mungu wapendwa wakaanza kuteswa na serikali ya Rumi katika kipindi hicho. Kitabu cha mwisho mtumishi, kitabu kile cha Waebrania 11:37, wakati ambapo tunaangalia video moja vile ambavyo watu wa Mungu waliteswa na serikali ya Roma wakati ambapo ilikuwa inataka kushirikiana ama wakati ambapo ilikuwa inajiingiza katika dini, katika Ukristo. Na tunakuja kuangalia katika kipindi ambacho tunaishi ni kipindi ambacho serikali na kanisa imekuwa kitu kimoja. 11 anzia mstari ni ule wa 30, 10 anzia mstari wa 37, kitabu ni kile cha Ibrania. Biblia inasemaje?
Inasema hivi, walipigwa kwa mawe.
Inasemaje? Oh, kwa hivyo watu wa Mungu wapendwa wakaanza kupigwa kwa mawe. Watu wa Mungu waliweza kupitia mateso katika kipindi hicho, wengine waliweza kuuawa katika kipindi hicho, wale ambao walikataa kuunganika na Roma, maana Roma iliweza kujiingiza katika dini ili kwamba ikaweze kuondoa ukweli wa Mungu. Na ndio maana kesho tutaweza kujifundisha mambo ambayo Roma iliweza kuleta katika dini na mambo ambayo ni ya kuondoa ukweli wa Mungu. Hebu angalia inasemaje
Inasema hivi, walipigwa kwa mawe,
tunapotengeneza mitambo. Biblia inasema ya kwamba walipigwa kwa mawe,
walikatwa kwa misumeno,
walikatwa kwa misumeno. Katika kipindi hicho ambacho Roma ilikuwa inataka kuua pillars za Reformation, wakati ambapo Roma ilikuwa inataka kuua matengenezo na kuleta uongo ambao tutakuja kuangalia uongo huo, uongo katika makanisani hata katika siku za leo. Kwa nini? Maana upagani ambapo ni Roma iliweza kuingia katika Ukristo, na katika kipindi hicho wale ambao walikuwa wanapinga Roma isingane na Ukristo wakaanza kupitia mateso. Biblia inasemaje? Soma.
walijaribiwa,
Biblia inasema wengine walijaribiwa, watu wa Mungu wakaanza kuuawa kwa upanga.
waliuawa kwa upanga,
Kuna wale ambao waliuawa kwa upanga. Ila kusoma,
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi,
watu wa Mungu wakaanza kuteswa, wengine walizunguka nyikani wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Endelea kusoma.
walikuwa wahitaji,
Watu wa Mungu wakawa ni wahitaji. Soma.
wakiteswa, wakitendewa mabaya,
Na watu wa Mungu wakaweza kutendewa mabaya katika kipindi hicho. Soma.
watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Biblia inasema ya kwamba ni watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, na hao ndio watu ambao Mungu anahitaji katika kipindi cha leo, ama ni watu ambao Mungu anahitaji pia katika kipindi cha mwisho. Ndio maana mwalimu mmoja ama ndio maana nabii mmoja Anasema hivi katika kitabu ambacho kinaitwa Education page 57 paragraph 2, inasema ya kwamba watu ambao wanahitajika katika dunia hii ni watu ambao watazungumza kwa ukweli wa Mungu na ambao wataweza kutaja dhambi kwa jina lake, hata kama ni kufa waweze kufa kwa sababu ya Mungu. Watu ambao watazungumza ukweli hata kama ni mbingu iweze kuanguka. Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu wakaanza kuteswa kwa sababu ya kuzungumza ukweli wa Mungu na kwa sababu ya kupinga Roma na upagani wake usiweze kuingizwa katika kanisa. Kesho ndio tutaweza kuangalia mambo ambayo Roma iliweza kuingiza katika ibada. Nataka tuweze kuangalia video hii, jinsi watu wa Mungu walivyoteswa, jinsi watu wa Mungu walivyopitia mateso makali. Malizia hicho kitabu cha Ibrania, alafu
Inasema walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika
watu wa Mungu walikuwa wakizungazunguka katika nyika. Soma,
na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
malizia mtumishi,
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi,
na watu hao wote, endelea, hawakuipokea ahadi. Malizia.
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora.
Aha, anzia mstari wa 36. Wengine walikatwa kwa misumeno hapo ngapi?
Na wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
Wana wengine na wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo. Ndio maana tunakuja kuangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mwana matengenezo, aliyepinga dini hiyo, aliyekuwa anapinga upagani ambao uliweza kuingizwa katika ibada ama ambao uliweza kuingizwa katika kanisa. Na huyu mtumishi alikuwa anaitwa John Huss na wengine John Wycliffe, Martin Luther waliweza kupitia mateso makali. Tukaweza kuangalia pia kuna wengine akina Stefano, akina Yohana ambao walikuwa wanapinga system hii ambao pia Yesu Kristo kabla haja ulimwenguni aliweza kuikuta, na tutakuja kuangalia system hiyo ya Roma iliweza kubadilisha imani, ikaleta mafundisho mengine ambayo ni mafundisho ya kishetani. Na ndio maana Mungu, kwa sababu ni Mungu wa upendo, anataka watu wakaweze kurejelea katika njia za awali, watu wafundishe ukweli, wafuate ukweli, ili kwamba wakati Yesu anaporudi wawe upande wake. Malizia mtumishi, unasemaje?
Inasema hivi, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Aha. Wengine walijaribiwa kwa miaka na mapigo na kwa mafungo. Kuna wengine walipitiwa gerezani kama Yohana, wengine walipigwa kwa mawe, wengine pia walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa,
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
wengine pia waliuawa kwa upanga. Tazama video hii, jinsi watu wa Mungu walivyouawa na serikali ya Roma hii, wakati ambapo ilikuwa inajiingiza katika Ukristo na kubadilisha, ilikuwa ikaweza kubadilisha imani na kuleta imani zingine ambazo ni imani potofu na mafundisho ya Shetani. Tazama jinsi watu wa Mungu walivyopitia mateso, ndugu na dada yangu, na ninakuja kukufundisha ama tutakuja kuangalia jinsi ama mafundisho ambayo ni uongo ambayo yako katika makanisa yalitoka wapi. Huyu anaitwa John Huss. John Huss ni mwanareforma ama alikuwa mwana matengenezo, anapandishwa hapo ili aweze kuchomwa. Na hii historia, wapendwa, inakuja kujirudia tena mara ya pili. Watu ambao wataweza kusimama ukweli wa Mungu, watu ambao wataweza kupiga system ambayo ni ya Roma, ambayo tuweza kuangalia pia siku ya jana, na watu ambao wataweza kutoa ujumbe ambao ni ujumbe wa kweli, wanakuja kupitia mateso, maana dini zote zinakuja kuunganika. Dini zote za uongo ambazo ziko na mafundisho potofu ya upagani zinakuja kuunganika na kupinga ukweli wa Mungu. Tazama jinsi wana matengenezo walivyouawa. Huyu anaitwa John Huss, ameshikwa, alishikwa na serikali ya Roma, anataka kuuawa. Hajaiba kitu cha mtu yeyote, hajaiba mtu yeyote, lakini anataka kuuawa kwa sababu ya neno la Mungu. Tazama mpendwa, tazama jinsi watu wa Mungu walivyouawa. Tazama jinsi watu wa Mungu walivyoteswa na serikali hii ambayo ni serikali ya Roma. Na ukiangalia katika serikali ya Roma kuna kitu ambacho nataka tuweze kuelewa. Katika serikali hii ya Roma wako na alama yao, wako na alama yao, na alama yao ni kitu ambacho kinaitwa msalaba. Alama yao ni msalaba. Ukiona mahali popote ambapo kuko na msalaba, uelewe ya kwamba Roma inatawala mahali hapo. Ndio maana ukisoma kitabu cha mwandishi mmoja Kinaitwa Desire of Ages, page 416 paragraph 3, inaonyesha kwamba Roma ya ama msalaba unaonyesha nguvu za Roma. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, page 568 paragraph 2, inasema Wakatoliki wanaweka msalaba katika makanisa yao na juu ya madhabahu yao na juu ya nguo zao, na inaonyesha kwamba misalaba hiyo inaonyesha nguvu za Roma, ama Roma iliweza kuingia katika kanisa hilo na inatawala.
Pambano.
Kwa hivyo mahali popote ambapo utakapoona msalaba wa mchoro ama msalaba wa kuchonga, uelewe hapo Roma inatawala, ama serikali ya Roma ambayo ilipinga ukweli wa Mungu inatawala mahali hapo. Ukiangalia kitabu chochote ambacho utakuta alama hii ambayo ni alama ya msalaba, uelewe hicho kitabu kiko na mafundisho ambapo ni mafundisho mapotofu, mafundisho ya mashetani, maana hiyo ndiyo alama yao. Angalia, hivi ndio tunapotamatisha mafundisho. Join us, sikiliza vizuri. Join us, wanauliza join us.
John Huss, this is your last chance to recant and abjure all your errors.
Hii ndio nafasi yako ya mwisho ya kutubu makosa yako yote na kuchunga ignorance. Sikia,
I call God to witness
anasema naita Mungu awe shahidi wangu. Huyo sasa ni mwana matengenezo. Sikia, wana matengenezo wa awali, John Huss, walioanza matengenezo ya kupinga Roma pamoja na mafundisho mapotofu. Msimamo wao ulikuwa ni msimamo gani ambao watu wa Mungu pia katika kipindi cha mwisho wanahitajika kuwa na msimamo huo? Sikiliza,
that all I have written and preached has been to rescue souls from sin.
anasema yote ambayo nimekuwa nikifundisha na kusoma ni ya kuondoa ama ni ya kuweza kuokoa roho zitoke katika dhambi.
There can be no turning back.
Oh, anasema hakuna kurudi na nyuma, hata kama ni kufa nife katika Yesu. Au ndio Mungu anahitaji katika kipindi hiki. Sikiliza vizuri.
My Lord walked the path of truth and duty, even though it took him to Calvary.
Aha. Oh, anasema hata Bwana wangu aliweza kupitia njia za mateso, hata watu wakaweza, aliweza kusimama ukweli, hata watu wakampeleka katika Kalvari ili kwamba waweze kumsulubisha huko kwa sababu ya ukweli. Sikia msimamo wa wana matengenezo.
Can I,
Anasema can I, hata mimi, one of his humble follower, turn back now? Anauliza mimi kama mtumishi wake mwaminifu nitawezaje kurudi nyuma kwa sasa? Kama Yesu alisulubiwa kwa sababu ya ukweli, mimi mtumishi wake mnyenyekevu nitarudi nyuma kwa njia gani?
humble followers, turn back now? To witness to God's truth is more important than life.
Kwa sababu ya kushuhudia ukweli. Oh, sikia huo msimamo. To witness God's truth is more important than what?
Live.
Than life. Hiyo ni kusemaje mtumishi?
Inasema hivi, kushuhudia kweli za Mungu ni bora zaidi kuliko uhai.
Aha. Yeah. Yaani ukweli wa Mungu ni bora zaidi kuliko uhai.
Amina.
Ukweli.
Amina.
Sikiliza vizuri.
Joyfully, then, will I confirm with my blood all the writings and preachings of truths that I've held.
Joyfully. Anasema yote ambayo nimekuwa nikifundisha ni yale ambayo nimesikia na ni ya kweli, nitashuhudia.
Nitashuhudia kwa furaha, kwa furaha.
Into thy hands, O Lord,
Akasema kwa mkono wako nimeweka roho yangu.
I commit my spirit.
Angalia, manabii wa Mungu wakaanza kuuawa, wana matengenezo wakaanza kuuawa kwa sababu ya ukweli wa Mungu. Huyu akachomwa na kile ambacho kimefanya aweze kuchomwa, ndugu na dada yangu, ni kwa sababu ya ukweli. Je, wewe uko na ukweli wa Mungu? Angalia wana matengenezo, msimamo ambao walikuwa nao, sio kama Wakristo wa sasa ambao wanachezea imani, ambao wanaingia makanisani kucheza. Mungu si wa kuchezea, tutakuja kuangalia. Sio kama watu wa sasa ambao wanaenda mikutano ambao ni ya kuchezea watu. Wana matengenezo wakaanza kuuawa. Angalia hawa nao waliweza kuwekwa katika jela. Watu hawa walikuwa wameshikwa wakawekwa katika jela, Na ni kwa sababu ya ukweli wa Mungu. Na nitakuja kuonyesha kesho mafundisho ambayo yalikuwa yanafanya watu wa Mungu wakaweze kuuawa. Maana Roma ilileta uongo wa shetani pamoja na mafundisho ya mashetani, ubatizo wa uongo, imani za uongo. Tutakuja kesho kuziangalia imani za uongo, siku ya ibada ni siku gani? Maana pia Roma iliweza kubadilisha siku ya ibada, na wote ambao waliweza kupinga, tazama jinsi walivyofanyiwa na serikali ya Roma. Wale ambao walikuwa wanapinga siku hiyo ambayo iliwekwa na Roma, tutakuja kuangalia siku hiyo ni siku gani. Na pia mwalimu wa kipindi cha kutufundisha Biblia ataweza kutufundisha siku hiyo ambayo ni siku ya ibada. Siku ya ibada ni siku gani? Ili kwamba wakati tutakapokuja kuangalia siku iliyowekwa na Roma tutaweza kujua ni siku gani. Tazama watu waliopinga, tazama mzee pamoja na mtoto. Na ndio maana nakuja kuonyesha hapo katika video hii ya kwamba viwanja ambavyo mnaona kwa sasa, viwanja ambavyo ni vya kuchezea mpira vinakuja kubadilika na vinakuja kukua ni viwanja vya kunyongea watu wa Mungu. Maana tutakuja kujifundisha katika ufalme wa tatu ambapo ni ufalme wa Greece. Tutakuja kujifundisha ya kwamba mpira uliweza kutoka ama michezo hii ambapo ni michezo ya mpira iliweza kuanzia katika ufalme huo na katika uwanja ambao ulikuwa unaitwa Mount Olympian, na kile ambacho kilikuwa kinachezwa ni vichwa vya watu. Watu wa Mungu walikuwa wanateswa, wanakatwa vichwa, vinaanza kuchezwa pale. Baadaye mpira ikaanza kutengenezwa, mipira ambayo tunaona ya pumzi, lakini origin yake ni vichwa vya watu vilikuwa vinachezwa. Historia inakuja kujifunga tena mara ya mwisho kama ilivyojifungua, inakuja kujifunga na vichwa vya watu wa Mungu kuchezwa katika viwanja hivyo. Tazama jinsi wa Mungu ama watu wa Mungu walivyoteswa na kuuawa katika kipindi hicho. Tazama, hawa ni watu wa Mungu, hawajaiba kitu chochote, lakini ni kwa sababu ya kukataa kuungana imani yao. Tazama kama vile ambavyo unaona Kasarani, watu walikuwa wanakaa huko juu, simba zinafunguliwa chini. Historia inakuja kujirudia, mtakuja kushuhudia hayo maneno, maana dunia inakuja kubadilika, na vile ambavyo tunaendelea ndivyo Roho wa Mungu anaendelea akihama katika dunia hii. Tazama jinsi watu wa Mungu walivyopitia mateso, ndugu na dada zangu. Hao ni simba, hao ni simba wamefunguliwa. Tazama, ni simba wamefunguliwa. Hiyo ni serikali ya Roma, na tutakuja kuangalia hiyo serikali ya Roma iliweza kujishikamanisha na kanisa gani? Maana kwa sasa inaitwa Roman Catholic Church. Tutakuja kujifundisha, sio mimi nimesema, inaitwa Roman Catholic Church, mwanzo wa hiyo kanisa, kanisa na serikali, Roman Catholic Church. Roma ni serikali, Catholic ni kanisa. Tutakuja kutufundisha kesho maneno hayo. Watu wa Mungu waliopinga mafundisho yake wakaanza kuuawa. Watu wa Mungu waliopinga viongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa ambao ni watu ambao wana wanawake wakaanza kuuawa. Watu ambao walikuwa wanapinga ubatizo wa watoto wadogo ambao tutakuja kuangalia wakaanza kuuawa. Watu ambao pia walikuwa wanapinga ibada ya Jumapili ambayo ililetwa na serikali ya Roma wakaanza kuuawa. Watu wakitazama serikali ya Roma, wapendwa, ikaleta mafundisho mapotofu za nguvu, na watu walikuwa wanadhania ya kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Tazama, tutakuja kuangalia. Tazama, mzee huyu anataka kuokoa mtoto, lakini tazama, mtoto atakatwa kichwa, mama ataachwa na mwili. Watu wa Mungu ndivyo walivyofanyiwa hivi. Kesho nitaweza kuonyesha, ama kesho, tazama, mtoto akakatwa kichwa akaachwa na mwili. Watu ambao ulimwengu haukuwa unawahitaji waliweza kupitia mateso. Kwa hivyo tutaweza kuachia hapo, tutaweza kuja kesho kuangalia ni mambo gani mengine ambayo yaliweza kutendeka, ni mafundisho gani ambayo Roma iliweza kuleta, ilikuwa ikaweza kuondoa ukweli wa Mungu na ikaweza kuleta Mungu mgeni na ikaweza kupinga Mungu katika dunia.
Na ikaweza kuondoa imani ambayo ni imani ya kweli na kuleta imani bandia. Ndio maana tutakuja kuangalia katika makanisa ama katika dini kuna imani ambazo zimeweza kuingizwa, imani bandia, imani za kumpinga Mungu, imani za kumkasirisha Mungu na imani za kuondoa roho wa Mungu katika ulimwengu. Lakini Mungu anataka watu wake wakaweza kufundisha ukweli, waweze kujua ukweli, ili kwamba wakaweza kuelekeza njia ambazo ni njia za awali, wakati ambapo Yesu Kristo anaporudi wawe katika upande wake. Kwa hivyo tutaweza kukaribisha mtumishi Patrick aweze kusimama, baadaye aweze kutufungia maombi. Kesho tutaweza kuangalia mambo mengi zaidi. Karibu mtumishi uweze kutufungia maombi na Mungu ataweza kutubariki. Karibu.
Amina. Wakaaji wa hapa, Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwetu tangu tulipoanza, na sababu yetu kuu ya kuwa hapa ni kuleta kweli, kwa sababu Biblia inasema kweli ndiyo itakayotuweka huru. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:17 inasema pia kweli ndiyo inaweza kuwatakasa watu. Watu wanaoshwa na kweli. Basi nikiongea kwa lugha ya hapa, muthenya wa rũciũ tugakorwo tũrĩ o haha na tukambĩrĩria na kipindi kia afya, na thutha ũcio tuke kwĩbundithia Biblia, na mũico twĩbundithia ũhoro wa ũnabii haha na project ĩno, na nĩtũkehoka andũ aingĩ nĩ makarathimwo. Basi ni vizuri tuweze kujiweka katika mkono wa Mwenyezi Mungu ili malaika wa Mungu watulinde na watusaidie kuelewa hiyo kweli. Shetani hutaka kuja kunyang'anya watu mbegu, na tunajua kuwa mbegu ni neno la Mungu ambalo watumishi wake wameliongea. Hivyo basi Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo ametupatia uwezo wa malaika watakatifu watulinde, watusaidie kuelewa kweli. Basi kila mahali mtu alipo, kwa wanaume tutoe kofia zetu ili kwamba tuweze kumrudishia Mungu dua yote kwa utukufu wake. Tunaomba. Baba Mtakatifu, ni asanti kwa sababu ya mkutano huu, ni asanti kwa sababu ya wasikilizaji, ni asanti kwa sababu ya wanenaji pia. Ee Mwenyezi Mungu, tutumie malaika wako watakatifu wakati tunatawanyika, kila mtu kurudi mahali pake, uweze kutulinda na pia tuweze kuelewa kweli. Ee Mwenyezi Mungu, utusaidie tufanye maamuzi ya kukufuata wewe uliye chemichemi ya maji ya uzima. Tunaomba hayo machache katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye pia mkombozi wetu. Amina.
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 Weka wimbo hapo, panga hizi.